Mwanamboka na Mishemishe ni mtu na mpendwa wake. Right now tunajua CEO wa Cables Music na CEO wa Grand Music haziwivi, na ni baada tu ya Emoda Papa kutuchana zile za ndani kuwa wasanii wa Grand Music wataondolewa mjengoni, na maanisha kuwa Cables Music na kuletwa wasanii wapya kabisa. Lakini pia Nyago akaja na ile ya wote wawili walioongelea swala la Grand Music kubadili wasanii hawana akili sawa na hawafai kabisa, au sio bwana? Lakini pia mshikaji akadai kuwa ana uwezo wa kuizima Cables Music muda wowote, maana Cables Music ni ya kwake, yeye ndiye mwanzilishi wa Cables Music. Sakata alikuishia hapo, likaendelea bwana, mshikaji hakuishia hapo kama ilivyosadikika kwenye exclusive interview ambayo tuliwahi kufanya before. Emoda akarudi na kusema kuwa anizidi chochote, kwanza namzidi urefu, alafu namjua Nyago na Grand Music kuliko maelezo. Ila sasa kisha umana au akakiumanisha mshikaji ambaye ni Emoda na kusema kuwa Nyago anachonga sana kulikoni ya kufanya kazi. Na usiku wa jana saa 6 kwenye mtandao wa WhatsApp, mshikaji ambaye ni CEO wa Grand Music alikuja na kuachia status ambayo ilikuwa na ujumbe huu hapa. Wa Blaza P, ulikosa watu wa kuwaweka kwenye hii albamu au ndo vile suti ilikushawishi sana? Wasanii wa kambini, mimi nachekaga tu. Bonge la hashtag Babel, heshimu kitu nilichokianzisha. Bwana, tunashindwa kuelewa hapa ni kipi ambacho alikianzisha, ni Cables Music au mambo ni nini, mambo ni haje, mambo ni gani? Tunajua mnamo tarehe 7 za mwezi wa 3 kwenye uzinduzi wa Call Me Baba albamu yake P-Boy Striker, rapper Emoda Papa alipanda stejini na suti ya blue, suti ya Kinyamwezi ambayo ina mkao wake wa kistaili fulani, au sio bwana? Lakini pia kuhusiana hii issue ya mshikaji au tuseme caption ambayo mshikaji aliweka kupitia status yake ya WhatsApp ipo bayana kabisa na inaeleweka. Tunasema wataalamu wanajua ni kipi ambacho kili happen siku ile ya uzinduzi, na wakilinganisha na ujumbe huu wanaelewa nani mlengwa zaidi. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuna sintofahamu ambayo imeibuka ghafla kutoka kwa walimwengu, na ni baada tu ya CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago kumposti au kuposti picha ambayo imeonyesha wakiwa location na pale akiwepo ex au wife alopita wa mshikaji ambaye ni rapper sio Emoda bali ni rapper WizzygAng. Bwana, mke wake ni bonge la hashtag, so siwezi nikamtaja kwa majina, lakini wafuatiliaji wa sanaa za nyumbani wanamuelewa ni nani kama anavyopata kuonekana hapo pichani. Amemfanya mke wa WizzygAng kuwa kama official vixen kwenye video yake ya Alube ambayo pengine inadhaniwa kuwa out kwenye mtandao wa YouTube wiki hii, na kama sio wiki hii basi itakuwa ni wiki kesho. Pale kuna comment za kutosha sana za Wanyamwezi au tunasema comment za walimwengu, maana walimwengu hawataki kupigwa, walimwengu hawataki kupitwa na jambo kihivi hivi. Mshikaji anaweza akafanya sintofahamu kwa mke wa mwenzie au vipi bwana? Tunasema kuwa Alobo Vibe tupo special kwa ajili ya kukuhabarisha yale ambayo haukuyajua before. Tunajua wajua, ila tunataka kukujuza mengi zaidi, au sio bwana? Ndoto ni zile ambazo zinakunyima usingizi, ndio maana tupo macho mpaka mida hii. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic. Bye.